Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mambo vipi mtazamaji wa Boss TV? Hii ni Temeke jijini Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza Mkubwa Fella amesema December to remember. Nini anamaanisha? Ni uzinduzi wake wa tunzo maalum ambazo ameweza kuzigaragaza nchi 53. Kwa mara ya kwanza Mtanzania ameweza kuibuka kidedea na kuweza kuitangaza Tanzania. Ungana nami, hii ni Boss TV na mimi ni Hadi Hamisi. Hii ni Red Carpet. Utaweza kujionea vingi ambavyo vimejiri katika Savoy Lounge. Hii ni siku ya kihistoria. Mkubwa Fella ameweza kukusanya kijiji cha wasanii mbalimbali akiwemo Dogo Aslay. Ingawa sasa amekuwa mkubwa, hawezi kumuita Dogo Aslay. Nini tutakipata kutoka Dogo Aslay? Endelea sasa kufuatilia Boss TV kwa kufollow mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Hii ni Boss TV.
Lazima niende kusema kitu na baadhi ya wasanii nilikuwa nao mkubwa naye, kwa hiyo hamna kitu yani ambacho sikijui kwao.
Ni kitu gani umekimisi kwa baba yako Saidi Fella?
Kila kitu nimekimisi.
Kama kipi?
Vyote na yani si babangu kanilea kani kila kitu nimekimisi kila kitu.
Aslay, wewe ni uzao wa Mkubwa Fella, nini unajivunia katika maisha yako ya tasnia sana?
Najivunia kwa Aslay kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ameniongoza na kufika mpaka sehemu kama hii. Kwa hiyo naweza kusema najivunia kwa mimi.
Unaambiaje wasanii ambao wanahisi wakimenijiwa na mtu hawawezi kutoboa katika maisha, ili hali wewe imeweza kukusaidia katika maisha?
Sasa siwezi kumshauri mtu kila kitu ambacho mimi nahisi kwangu nimekipitia. Kwa hiyo naweza kusema msanii ambaye anaona yuko sawa afanye kile ambacho yeye yuko sawa, lakini kwa upande wangu mimi namheshimu sana Mkubwa Fella, ameniweka hapa sasa hivi.
Tutegemee siku moja Aslay labda anaweza kuja kusainiwa WCB kwa sababu tayari ukaribu wa kwake na Saidi Fella umekuwa karibu sana.
Mimi msanii kama mchezaji, kusajiliwa nasajiliwa.
Kuna swali ambalo ulifanya interview ukasema kwamba aliyesababisha Yamoto Band kuvunjika ni mafanikio ya Rayvanny, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba Said Fella anasema kwamba aliyevunja TMK ndio aliyevunja Yamoto Band.
Sasa mtafuteni mkubwa sasa mwingine.
Pengine wewe kile ambacho ulizungumza kweli kwamba ni Rayvanny alivunja, alisababisha Yamoto Band kuvunjika.
Kama ulishahisi nishasemaga hiyo kitu, basi ndio hiyo hiyo.
Kuna
Aslay, leo ni siku ya kihistoria, tutarajie nini kwa mashabiki wa Buza na Temeke kwa ujumla?
Ndio tena hapo wenyewe naomba afu wewe Gabi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.